Kawangware, twende Ruai. Tina, najua pale wako wengi.
Twende Ngong Kibiko huko.
Yes.
Hata mambo ya polepole hawezani nayo.
Hataki pale kuna
Ati mali wanavuta mazungumzo. Ah ah.
Hatuwajua jana nilitoka pale nikaenda kisha nkarudi.
Sija aki sijapata.
Hapana. Twende mara moja tumalize turudi. Tutoke hapa twende pale tutaenda tumalize, kwani iko nini?
Hata hawapendi joto.
Mm?
Yes.
Paliti.
Karibu sana mwenzangu. And of course wakati ambao tunapata kuingia katika ukumbi wa swala kuu, na kwenye swala kuu leo hii kuna story ambayo ilizua gumzo sana ndugu yangu, na ilikuwa kwenye gazeti kuhusu jamaa Munai.
Yes.
Huyu jamaa amemfikisha mtoto wake mahakamani. Anataka mtoto amsupport.
Yes.
This guy is 78 years old.
Anataka child support.
Anataka asapotiwe na mtoto wake mwenye umri wa miaka 48. Anasema kwamba yeye wakati ambapo ameelimisha mtoto huyu wake kutoka primary school Munai mpaka university.
Yes.
Hata wakati alilipa, hata wakati ambapo huyu mtoto alikuwa anaoa yeye ndiye ng'ombe zake ndiye alitoka akalipa mahari.
Alijinyima yani.
Anasema kwamba alijinyima kiwango kikubwa sana.
Yes.
Hata ndugu na dada zao jamaa hakusoma kwa sababu ndio yeye asome aende university aje awaangalie wao wenyewe.
Yes.
Lakini anasema kwamba for the last 17 years huyu jamaa alikuja akapotea akaenda sijui wapi.
Sasa mzee anaumia.
Mzee anasema kwamba anataka huyu jamaa amsupport because yeye pia alimuelimisha na yeye ndiye alifanya amekuwa who he is today.
Anataka 20% ya mshahara wake.
We.
Hapo ni sawa Tina. Sababu Tina pia wewe Tina pia kama mzazi, kama upeleki mtoto shule, serikali huwa inakushika, si ndio? Wanasemanga Tina kama mtoto sijui nini, wewe mzazi mtoto amekaa umpeleke shule utashikwa ufungwe.
You see,
Kwa hivyo pia mtoto Tina ukimsomesha na wewe pia umefika wewe pale ni mzee Tina hujiwezi, huyo mtoto anafaa kusaidia ama pia yeye ashikwe.
Hapo nakataa Munai.
Tit for tat.
I'm refusing that because first of all it's a right of the child to be taken care of by the parent.
Why?
Now haijaitokea, sijasikia kwingine mahali ambapo mzazi ana demand, ana sue.
Yes. Nilijinyima nikauza ng'ombe, labda nikauza shamba Tina ndio wewe usome. Alafu wewe Tina, mimi sasa ni mzee sijiwezi, naumia, na wewe Tina nikupeleka magari, kuweka mabashi. Inabidi pia wewe mtoto pia anafaa ashikwe.
Hakuna mahali, hakuna,
Ama anilipe zile zote Tina kumlea za shule.
hakuna, for your information, there is nowhere in the world that that has ever happened, Munai. Na hakuna popote kwa sheria ambayo inasema kwamba mtoto lazima amlinde mtoto wake, mzazi wake.
Wa siku hizi Tina, wa siku hizi lazima Tina.
Anakuambia, I'm just telling you as it is.
Wachana nao watu vile wanasemanga hao Tina.
Wachana na mambo ya watu, ni sheria Munai, si watu.
Lakini kawaida Tina si watu saidia wazazi.
Wewe hapa unajua ukiongea hapa ni kawaida Munai.
Kwa kawaida si watu saidia wazazi wao. Ni kawaida, unaona?
But here it's not within any law.
No, it is a must.
No, no, I'm telling you it's not within any law, Munai.
Yes.
It is not within any law.
Ndio kama mimi nilisema hakuna kitu ndauza sababu watoto wasome Tina. Hakuna kitu ndauza, hakuna shamba ndauza. Kama pesa ya kusoma haiko, ajipange aende aibe. Uze kila kitu Tina, alafu kidogo mtu ameendelea, amepata kazi mzuri, ashughulikie mzazi wake.
Kaka, mimi
Wewe tu umekaa pale mzazi anaumia, wewe huku Tina ni kutembea na warembo, magari makubwa makubwa. Hiyo hata kwanza ni laana hata mbele ya Mungu.
I think hapo ni watu wakae waangalie katika jamii. Because hapa sheria hizi kukulazimisha umlinde mtoto mzazi wako Munai.
Okay, Tina.
Na hapa it is your right first of all to take care of your child. You have to do it.
Okay, Tina, kama hauna school fees, ni serikali wanga inakulipia school fees.
Otherwise usizae mtoto kama huwezi mlinda Munai. It's a deep, nimekwambia it's a deep discussion.
Una Tina siku hizi Tina iko hivi, unamlinda ndio akulinde baadaye.
This one. That's not, no, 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 huwa si hivyo.
Ai, inakuanga hivyo Tina, Kiafrika.
It's not like that. No, no, no. Hakuna, wacha mambo ya Kiafrika Munai, hakuna mahali kumeandikwa vile. Ni vile sasa huyu ni mtu ni mzazi wako, lazima muangalie because ni mzazi wako. But it is not written anywhere.
Unajua Tina, mzazi wako Tina akikupa laana ndio hivyo.
No, you know you're making this you're making this conversation hard, Munai.
Akitema mate chini asugue bila mguu.
Because in the first place hakuna mahali popote kumeandikwa kama mtoto amlinde mzazi wake. Ni ile sasa wewe mwenyewe, who or what were you to your child? Anarudisha mkono kwamba mzazi wangu mwenyewe alijinyima akanipa.
Tina, mimi niuze Tina shamba.
Yes.
Niuze ng'ombe karibu 10 Tina ndio usome. Alafu Tina mimi nikuje niumie, wewe tu Tina nikujibamba.
Munai, kama huko na mpango, kama huko na mpango wa kumlinda mtoto wako, then don't give birth.
Kama mzazi alipata kuua huyo mtoto.
Usizae watoto kama huna mpango wa kuangalia.
Tina, unajua mambo ni
Because hakuna vile utafanya jukumu lako la kuwa mzazi Munai and then baadaye unakuja kudai tena kwa nguvu, ndugu yangu. This is a discussion that's a bit tough.
inakaa
I'm saying this, nazungumza kijamii, sizungumzi kimimi.
wewe inakaa Tina hujui mila na desturi za Kiafrika wewe.
Because for me, wacha na mambo na mila na it's
Huwa tunalea watoto tunawasomesha ndio waweze kutulea na kutuchunga.
no, hapana, ndio kwa sababu wanawaacha.
Bana, hao watoto wajinga hao Tina.
Ndio kwa sababu wanawaacha.
Hao ni watoto wapumbavu. Na tutawamaliza wote,
Maliza, wewe maliza wako.
tutawamaliza wote.